Kero yangu ni TANROADS. TANROADS imekuja bila maelezo yoyote, ikatupa notisi za kuhama, ikaweka na beacon. Sasa tangu ilipokuja kufanya tendo hilo, tumeshajaribu kulizungumzia na kulidai kwamba kwa nini wasingeliweza kutushirikisha katika zoezi hilo ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kilichozidia hapo ni kuja mara ya pili kwamba yeyote asiyekubali kutii amri ya notice hiyo, tukija sisi wenyewe atailipa serikali. Kwa hiyo sisi tulio waoga wazee wenye tumeishiwa nguvu, tukaanza kubomoa manyumba. Mimi nyumba yangu nikabomoa na wengine wakabomoa vile vile.
Hizi ni barabara ambazo zilikuwa za halmashauri. Baadaye TANROADS wakachukua hizi barabara wakapiga X. Tumekaa sana kwenye vikao vya road board vya mkoa, hoja hii tumeizungumza, lakini pia mimi nimewahi kufanya vikao pamoja na watumishi wa TANROADS kuwaomba watusaidie kujua wakati wanaichukua barabara kutoka halmashauri kuja kwa TANROADS kama waliwalipa watu, na msingi wa wao kuweka alama nyekundu wakati barabara ilianzishwa ikiwa chini ya sheria ya halmashauri, imekuwa kwaje? Nikaa nao off records wanakiri kwamba ni kweli barabara hii inapaswa kupewa fidia. Nikaa nao kwenye vikao hawatoi majibu yanayoeleweka. Tumekaa nao mpaka kwenye kikao cha road board. Kwa hiyo nafikiri tunapaswa kuwasaidia wananchi. Hii barabara imewakuta wananchi.